Oda Emmanuel, unanisikiliza uliko koro. Ninaweka hadi ya tarehe 8 na hii hadi itekelezwe. Kila mtu anaijua chupa ya bia. Naomba washabiki wa Simba wachukue chupa ya bia.
Chupa gani? Chupa gani?
Subiri. Waisage chupa ile, ni sumu kubwa, chupa ile inaua haraka. Wachukue ile chupa waisage. Waisage kwenye jiwe uwe unga we. Chupa isagwe, halafu wachukue maji watie kwenye glasi. Wanunue sumu ya panya waweke, double kiki waweke, wanikamate kwa nguvu, wanipeleke kwa mama yangu aliyonizaa shuhudie.
Maneno yako yatakuponza.
Waninyweshe mpaka nife.
Maneno yako.
Nilikuwa nasemaje? Nilikuwa naiomba na serikali yetu tukufu inayotuletea amani, tu kwenye ligi inatuwekea amani, inatupenda mpaka leo tuna amani. We tangu uzaliwe ushawahi kuona vita? Si unaona sasa serikali yetu inatupenda. Ikifika pale kasikia Baba Rabiat kapewa sumu mpaka kafa, hilo swala siliingilie kabisa, ni wasifie. Tarehe 8 Simba akinifunga, hii hadi inatekelezwe. Na isipotekelezwa ubaya ubwela utakuwa ufanyi kazi. Ubaya ubwela maana yake kifua cha kupangusia mafua, ndo ubaya ubwela. Unataka kuongea? Naam.
Tuwaimbie kwanza, tuwaimbie.
Muonekano wako wa leo una dhima gani?
Naam.
Muonekano wako wa leo una dhima gani?
Huu muonekano leo ilikuwa ni Yanga Day. Ilikuwa ni siku ya michezo, watu wamecheza. Sasa na mimi nimekuja kimichezo. Haya mandazi ndo wachezaji wote wa Simba waliosajiliwa. Hapa kuna nani hapa? Kibu Denis. Hapa kuna Shabalala. Ile namba 9 sijajua. Kwa kifupi, washabiki wa Simba wote sikilizeni vizuri. Mmesajili mandazi. Narudieni tena. Ni mandazi. Sasa kuna wachezaji pale, kuna mandazi.
Kama haya hapa, kama haya.
Haya yote ni mandazi. Wameregea regea tu yani. Wameregea regea wachezaji. Simba mbovu yani. Mimi ndugu mwandishi wa habari nilikuwa na maisha magumu. Baada ya Simba kuboronga miaka 3 nimenunua nyumba, nina bajaji kwa ajili ya Simba mbovu. Viongozi wa Simba mimi nawapenda, kufanya Simba ikawa mbovu mimi nikapata maisha. Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, naomba Simba ifeli miaka 15 mimi nimalizie gorofa langu. Alhamdulillah, injinia uzidi kuikuza Yanga. Naomba injinia kama ana maradhi yote amie kwangu kabisa, yasi umwe kabisa. Naomba injinia Mwenyezi Mungu aishi miaka 100. Ally Kamwe nilikuwa naomba shilingi 100 wale swara watatu watolewe, kichukuliwe kichwa cha Ally Kamwe kipachikwe. Ile Mediali naye ikafanya makubwa. Mediali naye kichukuliwe kichwa chake kuwekwe kwenye singi la choo.
Hizo alama huko usoni ni zidisha, ni jumlisha ama ni msalaba huu?
Msalaba ni alama nzuri, ndio umempiga Yesu. Ukimwona mtu ana msalaba hapa kavaa. Kwa kifupi leo nilikuwa ni alama nzuri ya Yanga Africa nafanya mambo yake. Alafu mimi nataka niwaambieni ukweli, kuna ndugu yangu kule kafariki. Tumetafuta sanda tumekosa, tumeenda kumvua mtu jezi, mshabiki wa Simba, tumekafunika, tumekastiri, tumekazika. Kwa hiyo wote mtaofiwa msiwe na tatizo, nendeni pale klabu ya Simba mkanunue sanda mkazikie. Ina sijui shilingi ngapi? Mnauza shilingi ngapi ile sanda?
12 jezi oli.
Shilingi ngapi?
Laki, laki, laki.
Laki bwana, mkazike bwana. Sisi tunafurahi bwana, ndugu mwandishi wa habari. Tunaifurahi sana. Ila nawaambieni washabiki wa Simba wote wa haya mnaopenda sana Simba, tarehe 8 mnunue CD ya Saida Karoli mapema iwafurahishe.
Eyembe kikunira.
Simba itawaua kule Bukoba. Niimbe kidogo wataoitaka.
Ehe.
Tuimbile
Niimbe kidogo.
Imba, imba kidogo.
eyembe.
Ile nyimbo inaimbwaje ya Kaisiki?
Eyembe kikunira.
Ya Kaisiki kwanza.
Aya kaisiki.
Nyinywe bazaire ele babana ntoina mani toina mwana labawowa ola sigara nyengile ntakatifu.
Olaba owa. Takaziro.
Alafu wale wanaopenda sana Khadija Kopa, washabiki wa Simba, Simba itawaua, hamtapata furaha. Sikilizeni nyimbo ya Khadija Kopa. Unajua anaimba nini? Utalijua jiji bisho kale yako nzima najulikana tena koma koma kunifuatilia, nina mume wangu ndani, nani asiyemjua? Ukipiga deki ziwa inasimama, unaibuti na sindilia, uonekane kijana tena ukome kunifuatilia. Khadija Kopa mbona anaimba vizuri, washabiki wa Simba kasikiza Khadija Kopa tarehe 8. Simba msitegemee haitawafurahisha. Khadija Kopa naye anafurahisha. Injinia nakuita kwa nguvu mdogo wangu. Injinia, asante sana kwa kuikuza Yanga. Nilikuwa naomba serikali ya Jamhuri shilingi 100 kichwa cha Mheshimiwa Nyerere kitolewe, kichukuliwe cha injinia kipachikwe pale, kafanya makubwa naye afanye kama Mkwawa.
Umesema wamesajili mandazi, lakini wewe uliyesajili vizuri, mbona leo umepata ushindi wa shida na mwenzio akapata ushindi mzuri?
Wanasema mcheza kwao utunzi.
Unajua Yanga ina akili nyingi. Imemwachia kwanza jamaa afunge, imwangalie. Baadaye tukafunguka sasa. Kapigwa goli ngapi? Hii ndio Yanga. Yanga wana akili.
Baada ya kuwa pungufu uwanjani na ile goli la pili ni goli
Tulia, Yanga mimi na mawinga.
La papatu.
Tulia basi. Mimi Yanga nacheza kwa mawinga. Okra simemfukuza sasa, nilikuwa nacheza winga. Mimi sasa hivi nacheza pale kati. Huyu dogo nilikuwa namsoma msoma kwanza nimwangalie. Baada ya kumwangalia pale kikosi kile cha kwanza nikakiweka. Kikosi cha pili ulimuona pale nani Chama. Nimeingiza kikosi cha Aziz Ki. Paja moja la Aziz Ki lile likioneshwa wanakufa ni sasa na vipaja vyote wachezaji wote wa Simba.
Wanasema Hamisa amemharibu Aziz Ki, ndio maana mashuti hayafunguki.
No, bado hajamharibu. Kamharibu haribu sio sana kwa kuwa anafanya sio sana, lakini na imani Hamisa atanisikiliza. Hamisa, narudia tena. Naomba kidogo Aziz Ki mwache hata miezi mitatu. Usimpe, akija umfukuze kwanza ili acheze ligi yetu. Na kuomba Hamisa usituharibie ligi. Hamisa usituharibie ligi. Hamisa Mobetto usituharibie ligi. Unaomba Aziz Ki mwache kwanza. Mapenzi wanawake wanatoa michezoni, ndugu waandishi wa habari. Hata ungelikuwa wewe, mimi mwenyewe nilikuwa na mke wangu nikapata wara Mwarabu akanibusubusu, nikamwacha mke wangu. Aziz Ki maana atatuharibia ligi. Na kuomba Hamisa, Hamisa tunakupenda Hamisa. Tunakuomba mwache Aziz Ki kwa muda basi, usije ukafanya
Dua yako imefika, dua yako imefika. Dua yako imefika, dua yako imefika.
Ni imefika ila koro tarehe 8 9 zinakuhusu.
Shetani, unajiamini nini haswa kwa
Nunueke
Leo 8.
mtani wako? Maana pia kwa yao.
tarehe 8. Naomba washabiki wa Simba tarehe 8 wakifunga, kila mshabiki wa Simba achukue simu ya kuanzia 300,000 anipige kichwani mpaka ipasuke. Yaani kila mshabiki wa Simba mwenye simu ya touch anipige kichwani mpaka ipasuke. Yaani nife kabisa, yani mpaka nife nioze na utumbo utoke. Yaani mpaka ubongo utoke kabisa. Na hilo swala serikali isiingilie. Sio kama mmenielewa ndugu waandishi wa habari. Hey, mimi nafurahi sana, nimeenjoy. Alafu kingine, nilikuwa naiomba TFF na serikali pia. Waandishi wa habari wanakuza mipira, tuongee ukweli. Bila waandishi wa habari mipira iweze kukua. Kila mwandishi wa habari ambao anatafuta habari, anatukuza, anakuza ligi. Naomba Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu na aishi vizuri. Bila waandishi wa habari mechi haziendi kokote. Usitegemee Azam tu, hadi nyinyi mko sawa, mko vizuri. Nilikuwa naomba TFF na nyinyi mpewe tuzo. Mfano kama Rukoma anakuza mechi, apewe tuzo, na wewe pia upewe tuzo. Yaani sitaki kuwataja wengi kwa kuwa hamsui kuingiliana. Ila nilikuwa naomba TFF na nyinyi muitwe. Kila mwandishi wa habari na apewe tuzo bora. Mnakuza ligi, mmetukuza. Aziz Ki mnamkuza. Hili nalo litekelezwe. Au nimeongea vibaya ndugu waandishi wa habari? Au nimeongea vibaya? Hii kweli naongea ukweli, mnakuza mechi. Tunajulikana wakina Baba Rabiati, wakina Aziz Ki mnawaposti vizuri, safi kabisa. Mimi namaliza, nasemeni asante. Baba Rabiati.